Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kwa sasa kusomea kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani, leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 2018 katika kurasa hizi za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Sports Club yawapa mashabiki wao zawadi ya mwaka mpya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Oxlade Chamberlain kurejea uwanjani mwakani. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni gazeti la Mtanzania siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa 12 2018. Hapa kukiwa na ratiba ya ligi kuu ya Uingereza EPL leo Jumapili, ambapo Crystal Palace itakuwa inacheza na Chelsea saa 8:30 mchana na Southampton ikicheza na Man City saa 11 jioni na Manchester United ikicheza na Bournemouth saa 1:25 usiku. Gazeti la Mtanzania. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema dakika 1620.50 TPL Yanga ya wafyatua wagonga nyundo wa Mbeya, Azamfc hoi Manungu. Yanga ya wafyatua wagonga nyundo wa Mbeya, Azamfc hoi Manungu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba 3 Singida United 0, na gazeti likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba hapa. Mchezaji wa Simba akimchambua goalkeeper wa Singida United. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club yafundwa CAF. Habari nyingine katika gazeti nasema African Sports Villa Squad hapatoshi Mkwakwani. Habari kamili katika ukurasa wa 25 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima Jumapili tarehe 30 mwezi wa 12 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ben Pol uso kwa uso na nyota wa Man United. Tukiachana gazeti hilo la Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga hiyo Azam hoi. Na habari nyingine katika gazeti nasema JKT Queens yaichakaza Evergreen ligi ya wanawake. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji aituliza Simba makundi Afrika. Habari nyingine katika gazeti nasema Maua Sama kuja na kali zaidi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Hii ni katika upande wa burudani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shaw hakujua kama Solskjaer kocha United. Hii habari kamili utasoma katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Aussems asema Simba njia nyeupe CAF, atoa mbinu kutinga robo fainali, asema kundi lao la kawaida na kueleza. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi aipasua kichwa Argentina. Anaipasua kichwa Argentina namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga ya Zahera kila siku kileleni tu. Hizo ndio habari tatu kubwa zinazopamba gazeti hili la Nipashe Jumapili. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzanite. Tanzanite ni inapambwa na habari kubwa inayosema Yanga moto haiboi haipoi, yaitandika Mbeya City 2-1, Makambo ang'ara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa Sugar, Mtibwa yaisimamisha Azam ni baada ya kuichapa magoli 2-0 huko Manungu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuvaana na Al Ahly, JS Saoura na AS Vita katika CAF Champions League, katika ile hatua ya makundi ya ligi ya klabu bingwa Afrika. Ni gazeti la Tanzanite. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipamba na habari kubwa inasema Kagera asema Waarabu kitu gani nyie? Anauliza Waarabu kitu gani nyie? Na habari nyingine katika gazeti nasema nani wa kuizuia Yanga? Baada ya kuendelea kuzitandika timu zingine ligi kuu nyumbani kama ugenini vile, yani anatandika tu. Hiyo ndio Yanga Katika ligi kuu Tanzania bara ikiendelea kuchechafya na kusimama katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa pale kileleni ikiwa na pointi zake 50. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hili ni gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema hatuwaogopi Simba ya watuliza mashabiki baada ya ratiba kutoka, makocha waipeleka Simba Sports Club robo finali CAF. Simba watuliza mashabiki baada ya ratiba kutoka, makocha waipeleka Simba Sports Club robo finali CAF. Na habari nyingine katika gazeti nasema hii ndiyo Yanga ya Mwinyi Zahera. Mbeya City nayo chali 2-1, aje mwingine. Bwalya Oakland uso kwa uso Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema sura nne za Zahera Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ferguson mazoezini kumpa mbinu Sosha. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Habari nyingine katika gazeti inasema Simba inapiga kote kote, yaifanyia mauaji Singida United 3-0 Taifa. Gazeti hili kipambwa na habari picha kubwa ya Chama pamoja na Mwinyi Zahera. Na habari nyingine katika gazeti inasema Demu Alukisho aibua mapya ya Sosha. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Dimba Jumapili tarehe 30 mwezi wa 12 2018. Na upande wa mwisho gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa unasema anarudi mzigoni Ferguson mazoezini Man United, Ferguson mazoezini Man United kumpa mbinu Sosha. Habari nyingine katika gazeti inasema Sarri asema Fabregas haondoki. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Dimba. Na Ronaldo atupia mbili za kufungia mwaka. Ronaldo atupia mbili za kuaga mwaka. Ni gazeti la Dimba tarehe 30 mwezi wa 12 siku ya Jumapili 2018. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Mbeya kapigwa. Mbeya kapigwa. Sasa nani ataifunga ya Mbeya kapigwa. Sasa nani ataifunga hii Yanga? Kichuya Boko watakata taifa, Simba Sports Club ikiua. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba vitani na wababe wa Afrika, Waarabu wamrejesha striker wake wa EPL. Hapa kukiwa na lile kundi la Simba ambapo anakutana na El Ahly, AS Vita, JS Saoura na Simba wenyewe kutimiza lile kundi zima la D ikiwa timu nne. Habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti nasema Kagera yatuma salamu. Wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Pogba hauzwi. Haya mambo yameiva huko Man United, Pogba hauzwi. Na habari nyingine katika gazeti nasema EPL leo Jumapili, Manchester United versus Bournemouth saa 1:30 usiku. Hiyo ni ligi kuu ya Uingereza. Upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa unasema pasua kichwa. Kocha Unai Emery aishangaa Arsenal kuhusu Mesut Ozil. Nini kimejiri huko tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Maurizio Sarri ataka Chelsea imalizane na Hazard mapema. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa huu wa mwisho. Na gazeti jingine gazeti Sport Extra lenye likipamba na habari kubwa nasema Makambo mtu mbaya. Yanga wamaliza mwaka kibabe, Azam wachemsha, Mwinyi Zahera awagawia wachezaji mamilioni Mbeya. Na habari nyingine katika gazeti nasema kisa Simba, Waarabu wahaha wapangua tarehe ya mechi wakondesha wapangua tarehe ya mechi wakodisha kiungo England. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ferguson aibuka mazoezini Man United. Hapa kuko kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga anaongoza akiwa na pointi 50 akifuatiwa na Azam ambaye ana pointi zake 40 wakiwa wamebakiza mchezo dhidi ya Yanga na Simba, wakati Simba akiwa na pointi zake 33 akiwa katika nafasi ya tatu na Mtibwa Sugar akichupa mpaka nafasi ya nne akiwa na pointi 26. Huu ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika zile nafasi nne za juu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club 3 Singida United 0. Kichuya Chama wafunga mwaka taifa. Na gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa ya Heritier Makambo akiwa ameshika logo ile ya gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya Makambo akiwa ameshikilia logo ya Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema mkwara mzito EPL. Hilo ni gazeti la Sport Extra Jumapili. Basi kumalizia, tuangalie katuni hizo katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo Jumapili. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Dimba ambapo kuna mwanayanga hapa anasema kwangu ugenini ni zaidi ya nyumbani. Kwangu ugenini ni zaidi ya nyumbani. Katuni ya kijiwe chetu inaonyesha mwanayanga hapa akiwa anafurahia kwamba ugenini yeye kama nyumbani tu, anapiga kote kote na maana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania ya ndugu yetu huyu wa kawaida wa siku zote Wakudata. Wakudata bwana amekaa baa. Hapa baa yuko na jamaa yake. Huyu jamaa anamwambiaje? Usinywe zaidi ya bia moja. Wakudata anamuuliza kwa nini? Jamaa anamwambia pesa ngumu siku hizi. Wakudata amedata kweli kweli. Yeye jibu lake lilitoa ndio kichekesho sana, sema ngumu wapi? Hebu nipe uone ninavyoichana chana. Katika akili yake anajua kwamba ni ugumu wa kuchana chana ile pesa. Basi hayo ndio magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 30 mwezi wa 12 2018. Basi ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.